Mbona huyu mtu simuelewi sasa? Yaani kuna jambo naliona liko sawa kabisa. Ndio ilikuwa sheria kwamba tusipate kumwambia yule mwanamke mpaka tuchome nguo moto. Lakini pia naona hizi nguo tumechoma na watu hawana dalili za kutaka kuweka kikao mimi kujua kwamba yule mwanamke aambiwa kama mimi ndio mrithi wake. Sasa mimi nikuombe kitu. Naomba wewe ukamwambia yule mwanamke kabla hicho kikao anachotaka kusema wao, basi huyu mwanamke yule afahamu kabisa kwamba mimi ndo napaswa kumrithi. Kifo cha kaka yangu mimi ndo napaswa nimrithi yule mwanamke.
Ni kweli mkuu, na nakuahidi nitalifanyia kazi hilo.
Nenda kafanya hivyo. Maana wanataka wanizunguke sasa.
Dada, mimi naomba nikuulize jambo. Nimeangalia nimeona kwamba wewe ndo wa kukuuliza kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu, nimekukuta. Lakini dada, jambo ambalo nataka nikuulize, kwa nini mumechukua nguo za marehemu mume wangu na kwenda kuchoma moto?
Uliza maswali magumu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe pia nimeolewa kama ulivyoolewa. Alafu pia hayo maswali unaniuliza mimi, haupaswi kuniuliza mimi kwa sababu mimi pia ni mgeni kama wewe. Mimi mwenyewe nilitoka kwetu nikaja hapa. Unaelewa? Kwa kama una maswali kama hayo unahitaji kujua ni kwa nini wana wamechoma nguo, sio kwa nini vitu vinavyoendelea, ni vizuri zaidi ungemuuliza shemeji au muulize mama. Unaona wao wanaweza wakawa na majibu mazuri kushinda hata mimi.
Kwa mume wako tena? Siwezi kwenda. Alafu kingine dada, nilikuwa naulizia kuhusu yule dada mjane yule. Ujue simuelewi. Yaani namuona kama mtu wa ajabu.
Amekufanya nini?
Kuna jambo mimi lilinitokea dada siku za karibuni tu hapa. Lakini cha ajabu lile jambo sikuthubutu kumwambia yoyote, mpaka wewe sikuthubutu kukwambia. Lakini yule dada kalijua. Najiuliza kalijua juaje?
Kwa mimi ninavyomjua yule, kwa sababu hata mimi nilivyolewa nilimkuta kwamba yeye ndio wa kwanza hapa, kwamba yeye ni mtu ambaye anavijua vitu vingi vya hapa hivyo kushinda hata mimi. Kuna mwingine hata mambo yangu alivyonikuta, matatizo yangu nilikuwa mwenyewe tu, hata nilipojaribu kumshirikisha kuonyesha ushirikiano wote, ila ni mtu tu ambaye anajua vitu vingi, sidhani kama kuna vingine zaidi, ila kuna kitu nakijua kuhusu.
Kitu gani?
Labda tuseme fitina ama chuki za wanadamu. Mungu nione na mimi shachoka kuzimwaga damu.
Za saizi.
Salama, shikamo.
Safi.
Naona kwa leo tuishie hapa. Nenda kwanza kamwangalie mtoto, mwacha muda mrefu.
Sawa, acha niende, baadaye si tutaenda mtoni.
O dunia, simama nishuke, yamezidia mengine yananielemea, nalifuta kulia kushoto linantiririka, nakazana kukimbia ila bado yananifuata.
Mie babako mdogo. Na babako mdogo mie nafahamu fika wewe ni mtu ambaye tuko sawa, tuko sambamba sana kuliko mtu yeyote hapa nyumbani. Hilo linafahamika kwa hakuna mtu anaweza akapinga hilo jambo. Na mimi katika watoto ambao ukiwaweka watatu basi wewe ni kuwa mtoto wa kwanza, sababu unatusikiliza sana sisi. Na mtoto mwema anayemsikiliza mzazi wake. Hapa nyumbani kuna mambo yanatokea siyaelewi mama yako. Yaani mambo ya mama yako siyaelewi hata kidogo. Sasa kwa kuweza kuilinda familia yetu, kwa kulinda usalama wa familia yetu, lazima wewe ukae upande wetu. Nachokuomba sasa, kuanzia saizi tunavyoongea hivi, nikupe kazi. Usikae kifofo, usikae kilele. Nikupe kazi wewe uanze kumpeleleza mama yako mzazi, ujue miendoko yake, maana simuelewi. Tokea umetokea huu msiba, mama yako yuko busy sana, anashindwa hata kupata time ya kukaa na mimi na tukazungumza. Hilo jambo analishindwa kabisa. Yaani inakuwa mama yako sasa linakuwa yeye mguu na njia, leo yupo kesho hayupo.
Sasa nataka umchunguze mama yako mwanzo mwisho hadi tujue kinachoeleweka. Nini anafanya na nani anashirikiana naye kwenye mambo yake na kwa nini awe busy.
Sawa, nimekuelewa. Kwa sababu huyo mama kuna babu mara nyingi anapenda sana kuongea naye. Na huwaga anamfuataga. Yaani huyo babu anakujaga sana pale nyumbani mara kwa mara. Kwa hiyo kwa kuhusu ile kazi yako nitalitendea kazi. Kwa sababu nitamfuatilia kwa kina, hatua kila hatua hadi itagundulika tu.
Ndio kwa maana nimekupa kazi. Nimekupa kazi maana huyo baba mdogo naye ndio yuko naye Bennett sana huyo babu yako. Yaani huyo yuko Bennett naye sana, ndio maana nimekupa kazi. Unalolijua lolote baya ambalo unalihisi kabisa mama mdogo au mama yangu anafanya ili baya, basi baba mdogo anapaswa ajue. Anapoakanyaga mama yako, chunguza lolote, ukiingia ndani ukiona kitu cha utofauti, basi nipata kuniambia mimi ili tuweke usalama wa familia yetu. Wewe hata kama itatokea mamako ataondoka hapa kwetu, wewe utabaki hapa, maana wewe damu yetu, wewe ndo mtoto wetu na wewe wa ukoo huu. Sijui unapata kunielewa?
Nimekuelewa baba mdogo.
Basi fanya kazi kuanzia sasa.
Sawa.
Fuata kama nilivyoongea.
Sawa baba mdogo, nimekuelewa.
Haya. Safari iwe nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Asalamu alaykum.
Walaikum salam.
Mbona kimya kimya bila taarifa? Kulikoni?
Mimi nilikuwa nakutafuta. Na katika kukutafuta kwangu nina mambo haya mawili. Moja linakuhusu wewe, lakini la pili alikuhusu, linanihusu mimi mwenyewe.
Basi hapo upate kuniambia kwanza langu. Maana mtu yoyote anapigania nafsi yake. Hebu niambie kwanza la kwangu mimi linalohusu mimi.
Tatizo nililokutafutia ni kuhusu Chikwenga. Huyu Chikwenga anatambua kabisa katika mila zetu na ibada zetu mtu atakiwi kukosa hata ibada hii Lakini yeye mke wake amesha kaidi kuto kufika katika ibada ya kwanza, na hata hivyo mtu akisha kengeuka katika ibada moja lazima atanogewa, atabaki ili aepuke na ibada ya pili, na hii linaenda kutokea vile vile.
moja.
Hata kama tukienda katika mganga kupiga ramli itatokea hivi hivi. Sasa basi, yule ndio atakayefanya watu waweze kufutiwa makosa yao, maana itatakiwa afe.
Basi mimi nimepata kukuelewa. Mimi nimepata kukuelewa ili jambo, mimi nitakaa naye, nitazungumza naye Bwana Chikwenga na nitajua kwa nini mkeo ahusike kwenye ibada. Na kama usiku ni ibada basi anafanya makosa, yani makosa hayo bora sisi atushike makalio kuliko kufanya makosa anayofanya. Hilo nimekuelewa. Ehe, na hilo lako lipi?
Karibuni.
Asante.
Karibu sana. Karibu wifi.
Asante wifi yangu. Wewe yani kumbadilika. Unajua kumbadilika?
Huku kumebadilika na saizi wageni wengi, kwa hiyo kunajengeka. Ukija tena mbona utakuta kote huku kumekuwa kama mjini.
Ndio kweli. Ila pole sana rafiki yangu kwa matatizo yaliyokukuta.
Mimi nimeshapoa wifi, namshukuru Mungu. Ni jambo la Mungu, hakuna kuweza kulipinga.
Nilikuwa na changamoto nyingi sana hapa kati, mara sikuwahi kuhudhuria kwenye msiba wa marehemu kakaangu. Ila nikuahidi tu hii niliyofika nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka 40 inapita.
Haina shida wifi, hata kufika kwako ni upendo tu moja kwa moja. Kwa mimi nashukuru na furahi pia kukuona. Karibu sana.
Asante kipenzi.
Tena bora hata umefika mapema, maana nilikuwa nataka kumwelekeza huyu sio muda mrefu kwamba wewe utakuja, lakini sikujua kama unakuja leo. Yaani imekuwa kama bahati tu, maana ndugu zako hawajabadilika, hali ni ile ile ya mara ya kwanza.
Ndio kuniambia bado misimamo yao ile ile.
Hawajabadilika kabisa, yani bado mambo ni yale yale. Sasa bora umefika mapema ili jambo lifanyiwe kazi kwa haraka kabla ya huyu mhusika hajajua ukweli.
Ukweli gani dada ambao mimi sijautambua?
Hamna wifi yangu, usijali. Kuna vitu niliongea naye kwenye simu ni vya kawaida tu. Kuwa na amani kipenzi.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa.
Sasa tena mimi nikapumzika, mengine tutaongea baadaye.
Sawa.
Haya, ngoja mimi nikachote maji.
Katika tatizo la pili, ili sasa linalonihusu mimi ni kuhusiana na Saluma, yule mjombangu. Mjombangu mimi amefika pale, mdogo wangu yule alikuwa anaishi mjini, na katika kufika pale yeye hajalifikia swala la kumchukua yule mtoto, kumchukua Saluma, ila yeye alilolifikia ana swala lingine ambalo linaendelea, ambalo hata mimi sasa silijui, ila kuna jambo linaendelea. Na sasa basi, yule mjombangu nilimuuliza kabla sijamuingiza katika ibada, na aliniambia yeye yuko tayari kuishi na mimi milele. Kwa hiyo kuja kwangu kwako unipe ile nguvu. Ile nguvu nataka nimfanyie kitu ambacho kitamkengeusha, nimfanyie kitu cha tofauti ili hata yeye aweze kutambua sisi tulikuwa serious. Ndio maana tulimuuliza kabla ya kumuingiza katika ibada.
Basi mimi nimepata kukuelewa sana, maana huyo dada yako nahisi huyo dada yako ndio huyo mtu ambaye alimuona Chikwenga. Sasa imani yangu inaanza kuja. Na huyo dada yako huenda ana biashara na baba mdogo, lakini na mimi pia sina ufumbuzi sana na pia bado sijalifahamu sana. Tuachane na hilo. Kuhusu kukupa ile nguvu ya kuweza kufanya jambo kubwa kwa huyo mjomba wako inakuwa vizuri sana, lakini ni wiki ijayo. Wiki ijayo ndo nitakuwa na muda wa kuweza kukupatia zile nguvu ili ukufanyie kazi.
Hii itakuwa tatizo. Usichokijua wewe, ndani ya hizi siku mbili ama tatu wanaweza wakaondoka. Sasa mimi nitashindwa kutekeleza katika jambo langu ninalolihitaji. Ninachotaka unipatie hata leo ili nimbadilishe kuwa kiumbe cha ajabu, ila nitakuwa namuuliza kuwa je, upo tayari kuishi na mimi milele? Je, uko tayari kuishi na mimi milele? Siku atakaye nijibu nitamuambia, nitambadilisha na nitamuweka katika himaya ya kutambulika na watu na kumpatia miguu akaende kutembea na kuonekana na watu wengine.
Basi mimi nimepata kuelewa sana. Kwa kutunza siri za ibada zetu na mila zetu, basi inabidi nikupatie. Jioni hilo kazi mimi nitaifanya. Jioni ya leo naweza nikakupatia hizo nguvu au kesho asubuhi.
Hapo unatakiwa unipatie leo jioni. Mimi jioni nitakuja.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Kilio mama, kilio baba. Oh.
Yaani ukinipatia ile fimbo sidhani kama ninaweza kurudisha.
Umetawala ushirikina na mengine nisoyafahamu, hata zola inakosa nuru, yani inafifia. Kama kulia tunalia sote, ila maumivu tofauti. Nikidondoka niokote, Baba niokote. Kilio, kilio,